Tukafika katika majlis tukufu hii, tukafika katika nyumba yake tukufu hii. Lengo ni kupata chakula cha roho. Watukufu Waislamu, mambo kama haya ndo mambo yetu sisi Waislamu, lakini kwa bahati mbaya sana umma umeghafilika. Kwa bahati mbaya sana mambo kama haya Waislamu wa zama hizi tupo nayo mbali, lakini hasa Waislamu waumini haya ndo mambo yao, na kwa sababu nyoyo zinakosa chakula chake, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maneno ya Allah jalla jalal, kwa sababu nyoyo zinakosa haya maneno ama nafsi zinakosa chakula chake. Leo ndo hayo maharibiko ambayo tunaona yanatokea katika mitaa na miji yetu. Ukatili wa kijinsia ni kwa sababu tu waumini Waislamu nafsi zetu, nyoyo zetu zimekosa chakula chake. Lakini wallahi thumma wallahi, lau tungekuwa tunayafanya haya basi yasingetokea hayo yanayotokea katika miji ya Kiislamu. Mwaka jana ama mwaka juzi ilisambaa sana katika WhatsApp za watu picha ya bwana mmoja ambaye ukimwangalia unaweza ukasema mcha Mungu kama huyu hakuna. Namna katika sijida, namna katika paji lake la uso ile sijida ilivyokoza, utasema huyu kama ni peponi basi Firdausil A'la, moja kwa moja wa peponi. Lakini wallahi ile WhatsApp, ile picha katika WhatsApp zilizokuwa zinarushwa, kukawa kuna voice note, kukawa kuna ujumbe unamuelezea huyu bwana ambaye katika paji lake la uso kuna sijida nyeusi sana. Sema jamani, huyu mtu kakamatwa, tena kakamatwa kituo cha Mazizini kule Unguja. Kosa lake huyu bwana anawalaghai vijana wa kiume na kuwaingia kinyume na maumbile. Inna lillahi. Yule bwana alikuwa ni mtu mwenye nafasi yake, mtu mwenye pesa zake, na hata hiyo siku anaenda kukamatwa alikuwa yuko na miadi na mtoto wa kiume kwamba njoo sehemu fulani, pahala fulani, utanikuta, tutafanya haya na yale, nitakupa hichi na kile. Sasa kumbe yule kijana mashallah alikuwa ni mtu wa dini, si mtu tamaa kwamba niende ili nikapewe hichi nikapewe kile. Yeye akaenda kuripoti, kaambia wale maaskari, nimekuja, kuna bwana mmoja ananihitaji mimi mtoto wa kiume akanifanyie masala ya haram, kwa hivyo mimi nataka huyu mtu ashughulikiwe. Kwa hivyo tena ndo maaskari wanatoka pale wanaongozana na huyu kijana, ikiwa yule mwenyewe kule anomsubiri huyu kijana anajua huyu kijana anakuja peke yake, amuuliza umefika wapi? Yule jamaa anambia dakika 5 nafika. Anafika eneo la tukio, anafungua mlango, anakutana na maaskari. Kilichonisikitisha sana katika ile picha ni ile alama sijida. Ikawa sasa pale hajitukani yeye, bali anawatukana,
Atukanisha dini na wenye dini.
anatukanisha dini na wenye dini. Lakini haya kwa sababu sisi Waislamu wa zama hizi tuko mbali na harakati za dini. Hasanul Basri alifatwa siku moja, kaambiwa, Hasan, sifla na dunia, hebu tuelezee hii dunia unaijua vipi Hasan? Hebu tupe wasifu wa dunia. Hasanul Basri akawaambia wale watu, inna mathala dunya wal akhir kamathali al-mashriqi wal maghrib, mfano wa hii dunia na akhera ni mfano tu wa mashariki na magharibi. Mahma izdatta ihdahuma qurba izdatta al-ukhraha bu'da, ukiwa karibu na kimojawapo Kingine utakiacha mbali. Yani ukiwa karibu na dunia, akhera yako umeiacha mbali, lakini ukiwa karibu na akhera, dunia yako umeiacha mbali. Sasa sisi Waislamu wa zama hizi, wallahi sisi tupo karibu sana na dunia, ikiwa akhera tumeiwacha mbali. Akati malengo sisi tuwe karibu na akhira, kwa sababu akhira inatuita kila wakati, kila unapovuta pumzi na kutoa, akhira inakuita. La tansa almaut fa inna almauta la yansaka, usisahau mauti kwa sababu mauti hayakusahau. Sasa kila unapovuta pumzi akhira inakuita, lakini wallahi tumeghafilika sisi, tunaikumbatia hii dunia ambayo kila tunapovuta pumzi inatuaga. Waislamu wa zama hizi, kama tutaikosa pepo ya Allah Jalla Jalal, basi Waislamu kwanza tutaikosa pepo kwa sababu moja kuu: tumefeli katika swala zima la time management, namna ya kuuchunga muda. Waislamu wa zama hizi, kama tutakosa pepo, moja katika sababu zitakazotufanya tuikose pepo wallahi ni swala la muda. Sisi Waislamu wa zama hizi hatuna muda wa kuutumia ule muda wetu katika masala ya dini kama hivi, kwamba ukajitengea kwamba mimi huu muda nautumia katika masala ya dini. Tena Waislamu wa zama hizi wallahi, uko mijini sehemu mbalimbali, wallahi tizama Waislamu, mtanambia kama nasema uongo. Imamu akishatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, watu watatoka msikitini kama vile msikitini kumepigwa bomu la machozi baada ya salamu tu. Tena wakati mwingine unaweza ukakuta watu wamepanga mstari kuanzia mlangoni kule mpaka huku, wanagombea ule mlango wa kutoka msikitini, kana kwamba labda mule ndani ya msikiti kuna bomu la machozi. Mashekhe, uongo? Uongo kweli? Walaisa hadha min taalimi nubuwa. Lakini Mtume hakutufunza hivyo. Mtume anataka tufanye istighfar, Mtume anataka tufanye tasbihati, tu recall, tukae tukumbuke tangu asubuhi tulivyoamka mpaka dhuhuri hii tumefanya kipi cha kumpendezesha Allah, tumefanya yepi ya kumwasi Allah. Lakini si hatuna habari. Baada ya swala mbio tunatoka misikitini. La kusikitisha zaidi, wallahi sisi ndo mabingwa, hatujawaipo kuchelewa mechi zetu. Lini ilocheza mechi yako ukawa umechelewa, kwamba leo inacheza mechi fulani, sasa nimechelewa leo, mechi imeanza 1-1 ama 2-2, mimi nimechelewa kufika pale kwenye television kutizama mechi. Takuta hakuna, bali ndo sisi mabingwa wa kukaa, mechi haijaanza tumeshafika pahala husika, natizama trailer. Wakati mwingine mpaka mechi imemaliza, imetoka ile mechi draw, mechi imemaliza sasa ngoma draw, anasema hakuna mshindi. Wallahi kuna watu tena Waislamu tunawashuhudia mitaani, anang'ata kidole, kwa nini huyu asingeongeza japo dakika 10 za nyongeza? Leo Muislamu ana hamu na dakika 10 za nyongeza mpirani, lakini kakosa dakika 10, 15 za kukaa msikitini kusikiliza mawaidha, za kukaa msikitini kusikiliza darsa. Akimaliza kusali anakwambia mimi wa peponi. Hasha wakalla, hakuna pepo ya namna hiyo. Wallahi kabla hujaingia peponi lazima uulizwe miongoni mwa maswali hayo, utaulizwa an umruka, umri wako uliutumia vipi? Allah analeta faili la umri wako, inakutwa wewe hukuwa ipo kuchelewa kwenye mechi. Tena tizameni Waislamu, zile mechi moja dakika 90, kama uliwahi kuangalia mechi 10 ni sawasawa na umetizama ama ni sawasawa na umetumia muda wako dakika 900. Sasa ebu hizi dakika 900 za kwenye mpira njooni tuzitafute kwenye masala ya khairati. Njooni tuzitafute hizi dakika 900 tuliyowahi kutumia kwenye mpira, hebu njooni tuzitafute darsa. Akati ukiingia katika misikiti ya darsa, wallahi utawakuta watu wazima tu.
Tena wale watu wazima wamekaa, maanake wananesanesa kwa kusinzia. Wengine wako wapi mashekhe? Kawapate kwenye mipira. Sasa hutoingia peponi mpaka uulizwe kuhusiana na umri wako. Unakutwa wewe umetumia muda wako mwingi kwenye mipira. Hapo unaambiwa sasa wewe pepo huna pepo, wewe huwezi kuingia katika pepo ya Allah. Sasa kubwa zaidi Waislamu, kubwa kuliko wale mashabiki tunaowashabikia katika mipira. Kuna wakati adhana inaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, huku Mayele ndo kafunga goli. Wallahi lile zogo litakalotoka kwenye mpira huku msikitini hutosikia, hasa kama kuna adhana inaadhiniwa. Watu watakuwa wana much concentration kwenye mpira, zogo linatoka kwenye mpira, hali ya kuwa huku tayari muadhini anaadhini. Napenda kumfuatilia, yuko shekhe mmoja kule Marekani, katika hutuba zake anasema kama utaisikia adhana, ekesha wewe usiishughulikie adhana, ukamshughulikia Mayele, ukamshughulikia Ronaldo, ukamshughulikia Messi. Shekhe anasema wakati ule huku tunaambiwa msikitini Allah mkubwa, Allah mkubwa, wewe umeconcentrate na mpira. Fataqulu bilisani lhal Allahu laisa alakbar. Wewe pale utakuwa unasema kwa ulimi wa hali kwamba Allah si mkubwa bwana, mkubwa ni huyu Ronaldo, mkubwa ni huyu Messi anaonifurahisha kwa mabao anaofunga, lakini huko msikitini hatuna habari napo. Tena Waislamu wakati mwingine mpaka na wale makafiri walivyotuweza, mpaka wakati mwingine mwezi wa Ramadhani ndo mechi zimepamba moto. Wallahi, badala ya watu kwenda kuftari wanashughulikia mpira, watu wanachelewa swala kwa sababu ya mipira. La kusikitisha zaidi, ndugu zangu watukufu wa Islam, Haaland akishafunga bao, akisha score goal, anasema bismil abi wa ibni wa ruhil qudus, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anatangaza nini huyu? Yatima Sheikh, huyu anatangaza ukafiri uwanjani pale, lakini wewe sasa ndo unampigia kofi na ndo unampenda. Tizama ndugu yangu Muislamu, Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema ma lailatun numtuha, sikuwaipo mimi kulala usingizi hata mmoja, illa raaitu Rasulallah, bali nikilala mimi namuota Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nikilala lazima Mtume anijie, lazima nimuote, lazima nimuone Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini kama nitalala ile siku nilolala nisimuote Mtume, nimelala nisimuote Mtume sallallahu alayhi wasallama, hasibtu nafsi minal munafiqin, hiyo siku sasa ndo nitakayohesabu kwamba sasa nafsi yangu mimi nimeshakuwa mnafiki. Kwa nini sijamuota leo Mtume akati kila siku namuota Mtume? Na Mtume kisha tangaza, man raani fil manami, mwenye kuniota usingizini, mwenye kuniota katika usingizi wake, faqad raani haqqa, huyo ajue kaniota kweli, huyo ajue kaniona kweli. Kwa sababu gani? Fa inna shaitan la yatamathalu bihi, kwa sababu shetani hawezi kujimithilisha na mimi, kwamba shekhe umelala, ibilisi aje katika usingizi wako ajifanye sasa yeye ndo Muhammad bin Abdullah. Mtume anasema shetani hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume anatutangazia umma kwamba jamani, mimi naonekana, jamani, unataka kuniona mimi, kuna possibility kubwa ya kuonekana. Sasa swali la msingi ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, kwa sababu muda huu ni muda kidogo kupumzika na kupata chakula. Swali la msingi la kumalizia hili hapa, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, aidha una miaka 10, Miaka 20, miaka 60 ama 80, lini uliwahi kumuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani mpaka kuna wengine tushakuwa tunachungulia katika makaburi yetu, tunakufa bila kumuota Mtume. Akati Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha utangazia umma kwamba anaonekana. Tumefeli wapi mpaka tusimuote Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waislamu tumefeli kwamba wako tunaowapenda kuliko tunavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi hizi mechi zinazochezwa, tizama Said ibn al-Musayyib anasema ma adhana almuadhdhinun mundu 20 sana wa ana fil masjid, hajawaipo kuadhini muadhini miaka 20 nyuma, yani umri wangu kuanzia hivi sasa miaka 20 kurudi nyuma, isipokuwa yule muadhini akiadhini basi na mimi niko msikitini. Yani hawa adhana zilikuwa zinawapata wapi? Zinawapata misikitini. Lakini sisi wallahi nafika pahala adhana zinaaziniwa, tunatizama movie za kina Mkojani. Nafika pahala adhana zinaadhiniwa, tunatizama mechi, kisha tunataka kumuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni ngumu. Hebu mtoe Mayele kwenye moyo wako, kisha mtoe Haaland, mtoe Messi, mtoe Ronaldo, alafu tafuta pahala pa kumweka Mtume sallallahu alayhi wasallama katika moyo wako. Wallahi utamuota na kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu watukufu wa Islam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ratiba hii naona imekuja ghafla ghafla, lakini naamini kwa yale machache ambayo tumeyazungumza, basi walau tafuta japo moja, kisha lile moja lifanyie kazi. Allahumma jalla min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.